Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman kathira. Habibati, ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko maa silsila qisas al-anbiya alayhim salam na Sayyidina Musa alayhi salam, darsi namba 24. Tuliona vipi katika darsi yetu iliyopita, vipi wanikutana wachawi 40. Subhanallah, na watu wote katika kijiji wanikutana. Ilikuwa yani katika kitu cha ajabu, watu wachawi wa 40, na Sayyidina Musa alayhi salam kasimama peke yake na nyuma yake ndugu yake Sayyidina Harun alayhi salam, na watu wako wanatizama na wanaita qad aflaha al-yawma man ista'la, yani kama vita. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qalu ya Musa imma an tulqi wa imma an nakuna awwala man alqa. Wanamwambia Sayyidina Musa alayhi salam, tupa we au si tutaanza kutupa. Fa Allah subhanahu wa ta'ala kamwambia Sayyidina Musa waache wao waanze. Subhanallah. Qala bal ulqu, yani wao anzeni nyie. Wakasimama awa wachawi na wanayo fimbo zao na kamba zao wakazitupa, huku wanasema qalu bi'izzati fir'auna inna lanahnu alghalibun. Wana apia na kwa Firaun, a'udhu billah, wanasema kama sisi tutashinda. Wa idha fimbo zao na kamba zao subhanallah zote zikaanza kutikishika na watu wanatizama. Ajabu, takhayalu, watu wachawi wa 40 wanisimama. Nataka mfikirie vipi, na walitupa hizi fimbo na kamba zikaanza kutikishika na kucheza katika kitu cha ajabu. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema qala bal ulqu fa idha hibaluhum wa asiyuhum yukhayalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, yani wani wapa wachawi katika macho ya watu. Sasa watu wanavyotizama wanaona kama zinatingishika kwa haraka, katika sura Taha aya 65. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma alqu saharu a'yuna an-nasi wastarhabuhum waja'u bisihrin adhim, Sura Al-A'raf aya 116. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala wanisema ile uchawi wanileta uchawi adhim, ja'u bisihrin adhim. Watu wote wanatizama, waniogopa, yani kila mtu kaogopa kutizama hivi, hata innu Sayyidina Musa alayhi salam kaogopa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faaujasa fi nafsihi khifata Musa. Subhanallah, fa kaogopa Sayyidina Musa kuona hii. Sio kama hizi michezo wanazifanya za mikono, la, uchawi uchawi. Allah kasema sihr adhim. Allah subhanahu wa ta'ala kamwambia Sayyidina Musa alayhi salam, qulna la takhaf innaka antal a'la, usiogope. Walqi ma fi yaminika. Alvotupa Sayyidina Musa fimbo yake, subhanallah, ala tul ikageuka ile fimbo inageuka nyoka mkubwa kubwa sana, watu hawajaona kama ukubwa ule nyoka. Ala tul ikameza kila kitu, zile kamba na zile zilikuwa zinatikishika na fimbo zao zote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u innama sana'u kaidu sahir wala yuflahu sahiru haythu ata. Sura Taha aya 65. Subhanallah, walivona wachawi wanajua wao wanajifundisha uchawi toka wadogo, wanajua uchawi uzuri, wakajua hii sio uchawi, hii muujiza min Allah subhanahu wa ta'ala. Faulqiya as-saharatu sujadan qalu amanna birabbi Haruna wa Musa. Ala tul wanajitupa wanasujudu. Subhanallah, wanajua hii sio sihir, hii muujiza kubwa min Allah subhanahu wa ta'ala. Firaun kahamaki alan, wachawi 40 karibu ya watu na watu wanaona wanasujudu. Firaun kahamaki, qala amantum lahu qabla an adhana lakum, vipi mnaamin kabla mimi hamjanishauru, kabla sijakupeni ruhusa. Subhanallah.
Subhanallah, walivyodondoka sahara, Allah subhanahu wa ta'ala kawajalia wadondoke. Allah anasema faulqiya saharata sujadan, Allah ndo kawajalia wajitupe wasujudu, sio kwa nafsi yao. Katika sura Taha wanasema amanna birabbi Haruna wa Musa, aya 70. Na katika surati Shuara wanasema qalu amanna birabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Yani wao walikuwa 40, wengine walivyosema wanimwanzia rabbi Haruna wa Musa katika Taha, na wengine wale katika 40 katika Shuara Allah anatuonyesha vipi wanasema amanna birabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Firaun alan kapatikana, hata musiba kubwa hii, watu wako wanatizama, watu wote sasa wataamin. Fa akaanza kufikiria afanye nini. Ala tul akawaambia watu, qala innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, anasema huyu Musa ndo yeye mkubwa wa uchawi, yeye ndo kawafundisha hawa uchawi. Subhanallah, yeye ndo mkubwa wao. Subhanallah, ona vipi. Na akasema inna hadha lamakrun makartumuhu fil madina litukhruju minha ahlaha fasawfa ta'lamun. Yani hawa wale wachawi 40 na Sayyidina Musa alayhi salam wanipatana, ndo wakafanya hivi karibu ya watu, kwa sababu wanataka kuwatoa watu katika mji wao. Angalieni vipi media inafanya nini, inamjalia mtu mu'min irhabi au mujrim, au mtu Muislamu wanakuambia huyu mujrim, au media vipi inafanya. Fa akaanza kuwahadid Firaun, akawambia fala uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wala usallibannakum fi judhu'i an-nakhl wala ta'lamunna ayyuna ashaddu adhaban wa abqa. Katika surati Taha, nitakukateni miguu yenu na mikono yenu, baadaye nitakufungeni katika miti ya mitendi. Subhanallah. Fa wao wakamjibu Firaun, hawajaogopa. Takhayalu vipi hawa wachawi walikuwa imani yao kubwa sana, dakika waniamin, dakika wanisujudu sajda moja, na dakika hawajaogopa vipi imani ikishuka katika moyo. Na sisi mara ngapi tunaambiwa hichi kitu haram, hichi hakifai, lakini tunakifanya. Oneni imani yao vipi ni kuwa. Qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayinati walladhi fatarana faqdi ma anta qadh innama taqdi hadhihi alhayatu ad-dunya. Sura Taha aya 76. Subhanallah, hawajaogopa, walimwambia sisi hatufanyi unataka kuifanya, hatutakuogopa. Hii maisha ya dunia yanaisha, maisha ya kweli ya akhera. Sisi hatutaogopa. Unataka kutuua, unataka kutuadhibu, unataka kutufanyia unaotufanyia, hatutarudi katika imani yetu. Sisi tuniona imani na tunijua haki na hatutarudi katika imani yetu. Na unataka kufanya, fanya unataka kufanya. Hii maisha ya dunia yataisha. Subhanallah. Ala tul Firaun kasema wauawe awa wachawi. Fa ala tul awa wachawi wakasema inna amanna birabbina liyaghfira lana khatayana wama akrahtana alayhi as-sihr. Wao waliwachwa wajifundishe uchawi toka wao wadogo. Subhanallah, yani sio kwa khiari yao wenyewe, sio walikuwa wanataka, lakini walikuwa kwa nguvu wajifundishe. Kisha wakasema qalu rabbana afrigh alaina sabran watawaffana muslimin. Al-A'raf aya 26. Fakanu watu wa kwanza wanaamin katika wa Masri na watu wa Firaun. Subhanallah. Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu anasema hajaamin katika wa Masri ila hawa wachawi 40 na Sayyida Asiya alayha salam, na yule mwanaume alikuja anamwambia Sayyidina Musa toka, rajul alladhi yas'a, na mwingine mwanaume min ali Firaun anaficha imani yake, na inakuja stori yake katika surati Ghafir. Na sura Ghafir ala fikra inaitwa surati al-Mu'min, na inaitwa mu'minu ali Firaun. Huyu aliamin anaitwa mu'minu ali Firaun. Subhanallah, alikuwa kaficha imani yake. Fahawa faqat. Sasa Firaun akaanza kuwauliza watu wake afanye nini, wakamwambia zidisha adhabu katika Bani Israil.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma jaahum alhaqu min indina qalu iqtulu abnaa alladhina amanu ma'ahu wastahyu nisaahum wama kaidu alkafirina illa fi dhalal. Inianza balaa katika Bani Israil. Subhanallah. Firaun anasema mnanifanyia inda, hamtaki kuniabudu, mnataka kuwabadilisha watu katika dini yao, nitaongeza adhab. Na akaanza kustahzi kwa Sayyidina Musa alayhi salam. Waqala Firaun dharuni aqtulu Musa waliyad'u rabbah inni akhafu an yubaddila dinakum au an yudhhira fil ardi alfasad. Surati Ghafir aya 26. Kaanza kustahzi na anasema mimi nitamuua, mwache amuombe Mungu wake. A'udhu billah, vipi kibar, subhanallah. Sayyidina Musa alayhi salam, waqala Musa inni udtu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Ala tul hapa akaingilia mwanaume min ali Firaun, alikuwa katika wakubwa wakubwa, yani mawaziri au mtu ana cheo, alikuwa anatizama na alikuwa kaamin alivyoona wale wachawi wani amin, lakini kaficha imani yake. Ala tul kasema ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allahu wa qad ja'akum bilbayinati min rabbikum, vipi mnataka kumuua mtu anasema Allah ndo Mungu wetu, Rabbi Allah, vipi mnamuua mtu naye kaja na ukweli na kaja na muujiza min Allah subhanahu wa ta'ala? Akaanza kuwaita na kuambia na kuwapa nasiha. Subhanallah, hii Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia katika surati Ghafir, anaanza kumwambia Firaun, kamkumbusha kwa adhama ya Allah subhanahu wa ta'ala, kamwambia Firaun usimbishie Sayyidina Musa, Sayyidina Musa nabii. Firaun kidogo amue Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kamhifadhi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi surati Ghafir, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad fawaqahu Allahu sayyiati ma makaru. Subhanallah, hii dua kaisema huyu muumini ali Firaun. Mtu yoyote anaiomba hii dua kama kahisi kama watu wanamwekea kitu kibaya, kama watu wanataka kumfanyia kitu kibaya, aseme hii dua wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Angalia ala tul baada yake Allah anasema fawaqahu Allah, kamkinga Allah, kamuhifadhi sayiati ma makaru. Subhanallah. Fa hii dua iko katika surati Ghafir, dua mu'mini ali Firaun, wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Subhanallah. Fa Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawajaamin katika watu wa Misri illa hawa, fama amana li Musa illa dhurriyatan min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa malaihim an yaftunuhum wa inna fir'auna la'alim fil ardi wa innahu lamina almusrifin. Firaun anajiona, Allah anasema anajiona mutakabbir. Subhanallah. Fi surati Yunus Allah kasema aya 83, ikaanza balaa na adhabu katika Bani Israil. Sayyidina Musa alayhi salam akamwambia Bani Israil, waqala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa'alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Bani Israil kwanza Sayyidina Musa anawaambia kama mnyinyi amin billah subhanahu wa ta'ala, tawakkalu ala Allah, Allah subhanahu wa ta'ala atasimama na nyinyi. Sasa wakamjibu Sayyidina Musa wakamwambia udhina min qabli an ta'tina wa min ba'di ma ji'tana, yani watoto wetu wanauawa kabla ujaja na baada ulivyokuja, na adhabu tunayo kabla ujaja na baada ulivyokuja. Kisha wakaogopa, wakastaghfir, wakasema qalu ala Allahi tawakkalna rabbana la taj'alna fitnatan lilqaumi dhalimin. Ya Allah, wanaomba hii dua wanasema la taj'alna, usitujalie tuwe sisi ndo balaa, utushushie balaa na adhabu, kwa sababu unataka kuwazidishia hawa makafiri adhabu yao kwa sababu yetu si. Wanajina birahmatika min alqaumi alkafirin. Fallah subhanahu wa ta'ala kamwambia Sayyidina Musa alayhi salam, wa auhaina ila Musa wa akhihi an tabawwaa liqaumikuma bimisra buyutan waj'alu buyutakum qibla. Allah subhanahu wa ta'ala kamwambia Sayyidina Musa alayhi salam, na hii katika surati Yunus aya 84. Wekeni alama katika nyumba zote za Bani Israil, wekeni alama kwa sababu ikija ile time Mtatoka mnagonga milango ala tul, Bani Israil wanatoka, na inakuwa tofauti, ziko zile alama zinakuwa tofauti, zinajulikana kwa nyumba za Wamasri. Faikija ile time watatoka kutoka Masr, wanagongewa milango ala tul, haraka haraka watatoka. Waj'alu buyutakum qibla, yani msali sana, mkisali sana inakuwa nyumba zenu kama misikiti. Subhanallah. Fa Sayyidina Musa alayhi salam hapa akaanza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amadhib Firaun na watu wake. Waqala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa malaihi zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana اطمس على أموالهم washdud على قلوبهم. اطمس على أموالهم yani Allah umempa Firaun mali yeye na watu wake katika hii maisha ya dunia. Allah subhanahu anamuomba Sayyidina Musa, anasema Rabbana jalia katika moyo zao ziwe ngumu wasiamin kabisa, na mali zao zote ziharibike wapate hasara. Wanasema almufassirin innu mali ya wale wakubwa wa Firaun, watu wa Firaun wale wakubwa, zote zinigeuka mawe. Subhanallah. Wanasema hata chakula chao kikageuka mawe kwa dua ya Sayyidina Musa, اطمس على أموالهم washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yaraw al'adhab al'alim. Hawa wataamin hata wakiona adhab. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qala qad ujibta da'watukuma. Alikuwa Sayyidina Musa anaomba na Sayyidina Harun alayhi salam anaamin, fastaqima wala tattabi'an sabila alladhina la ya'lamun. Ikaanza kushuka balaa ala Bani Israil, balaa wanaoadhib ahli Firaun, wanaoadhib Bani Israil, na Allah subhanahu wa ta'ala akawashushia sasa balaa Firaun na watu wake wa Masri. Katika surati Al-A'raf aya 130, walaqad akhadna ala fir'auna bisinin. Bisinin yani inianza njaa, maji ikawa hayashuki, hamna mvua, Nil yote ikakauka, river ya Nili yote ikakauka, wakaanza watu katika njaa. Subhanallah. Firaun akajua inu hii kwa Musa, akamwita akamwambia, khalas, muombe Rabbak inu atoe hii balaa, na mimi nitatoa balaa kwa Bani Israil, sintawaadhib na nitawajalia watoke na nyie. Sayyidina Musa akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, na ikarudi Nil maji na ikashuka mvua, na lakini Firaun kaongopa, karudisha adhabu katika Bani Israil na hajawajalia Bani Israil watoke. Ikaja adhabu ingine, naqs min athamarat. Naqs min athamarat yani ilikuwa mti unatoa matunda mengi, ikawa unatoa tunda moja. Ilikuwa mtende unatoa tende nyingi, ikawa inatoa tende moja. Ilikuwa bustani za zabibu inatoa zabibu nyingi, ikawa inatoa zabibu moja. Subhanallah, balaa wao wanaoadhib Bani Israil na Allah subhanahu wa ta'ala anashushia balaa ingine. Fa wakamwita Sayyidina Musa wakamwambia, khalas, muombe Rabbak atoe adhab hii. Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ikatoka adhab, ikarudi mitende na basatini, mabustani ikarudi vile vile. Lakini Firaun kazidisha adhab kwa Bani Israil na akakataa watoke na Musa alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faidha jaatum alhasanatu qalu lana hadhihi wa in tusibhum sayyi'a yattayaru bi Musa wa man ma'ahu. Anasema yani, wanasema kama Musa yeye ndo nuksi na watu wake. Allah subhanahu wa ta'ala akasema ala innama ta'iruhum inda Allahi, unuksi wao ndo nuksi, kwa sababu wao hawaamin, wao ni kufuru, fa wao ndo asli yao wa nuksi. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi surati al-A'raf aya 130 فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات. Ikaanza kushuka ala wa Masri adhab tulwa adhab, kama wao wanaoadhib Bani Israil, fallah subhanahu wa ta'ala kawashushia. Subhanallah, hawaamin. Takhayalu, angalieni vipi Allah subhanahu wa ta'ala kawashushia yani aya na muujiza 9. Kwanza fimbo inageuka nyoka, ya pili mkono unatoka mweupe, subhanallah, na nuru. Ya tatu Allah kawajalia njaa Na ya nne hamna matunda, ya tano tufan, sita aljarad. Tufan nitakuja kufasir, na aljarad na alqummal na aldafadi na dam. Subhanallah, tufan Nili ikajaa maji, ikaanza wanazama. Nyumba za Waisraeli ziko vile vile, maji haiji. Ikifika katika nyumba ya Masri inaingia maji, wanazama. Subhanallah, hii ndo tufan. Wakaenda kwa Musa wakamwambia, khalas, muombe Mungu wako Allah subhanahu wa ta'ala atoe bala. Akamuomba Allah, ikatoka bala. Akarudi Firaun hajasikia vile vile. Allah subhanahu wa ta'ala akashusha aljarad. Aljarad nzige, subhanallah, wakashuka wengi, wakala bustani za Wamasri zote, bustani na mashamba ya Bani Israil hamna kitu abadan, hawashuki. Mashamba ya Wamasri zote zikalika na nzige, da balaa, subhanallah. Wakaenda kwa Saidina Musa wakamwambia muombe Allah subhanahu wa ta'ala, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akaitoa ile balaa. Wakarudi vile vile wanawaadhib Bani Israil. Allah subhanahu wa ta'ala akashusha alqummal. Alqummal watu wengine wanasema sus, unajua wale wadudu wadogo wanaharibu mitama wanaharibu, lakini ulama wanasema alqummal chawa, chawa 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 katika manywele zao, katika mwili zao, chawa zinijaa. Mwanaume anataka kumkaribia mkewe, chawa wanaruka, maisha yao. Anataka kuja kulala, kitanda chake chote kinijaa chawa, audhu billah, lakini hawasikii. Wakaenda kumwambia Musa, khalas tutatubu sie, lakini hawajatubu. Walvorudi tena Allah subhanahu wa ta'ala akawashushia dhafadi. Dhafadi ni chura, wanijaa chura katika Wamasri, zinijaa chura katika, anafungua anataka kunywa maji, chura ndani yake, anataka kulala, chura wako anijaa, anataka kufungua mdomo wake, anataka kula, chura anaruka katika mdomo wake. A'udhu billah, bala tulwa bala, lakini hawaamin. Aya tulwa aya, lakini hawa slimu, hawaamin. Fa wakamwambia Saidina Musa muombe Allah subhanahu wa ta'ala, akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akaitoa bala. Ikaja bala ya mwisho ile Firaun khalas hajaweza karibu yake. Allah subhanahu wa ta'ala kajalia maji yao Nil inageuka damu. Akija Masri anataka kunywa katika Nil, maji yanageuka damu. Akija Mwisraeli maji kawaida. Au wakienda katika visima wanataka kuchukua maji wa Masri inakuwa damu. Akienda Mwisraeli maji. Wengine majirani wa Masri na Bani Israil wana imani Bani Israil, wengine wa Masri wanaenda wanaambia kwa hisani yako nipe maji, anampa maji. Akimpa maji akitaka kunywa au kuifanyia haja yake inageuka damu. Mwisraeli kwake maji, subhanallah. Sasa vipi wataishi maji haya? Subhanallah, muujiza wala muujiza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fastakbaru wa kanu qauman mujrimin, qaum mujrimin hawa. Aya 9, muujiza 9, lakini wanajiona wana kibar, mujrimin haula. Wa subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walamma waqa'a alayhim rijs, lamma waqa, ilivyoshuka alayhim adhab, subhanallah, asa hii adhabu ya mwisho ile damu, kila kitu inageuka damu. Vipi wataishi? Vipi maisha yao yatakuwa? Wakaenda kwa Musa alayhi salam, qalu ya Musa ud'u lana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna ar-rijs, yani utoe hii adhab, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, lanu'minanna laka wa narsilanna ma'aka bani Israil, khalas tutaamin na bani Israil watatoka na wewe. Fallah subhanahu wa ta'ala anasema falamma kashafna anhum ar-rijs, khalas tunitoe ile adhab, ila ajalin hum balighu idh hum yankuthun, abadan ma fi faida. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Sayyidina Musa na inno watoke usiku na Bani Israil. Wakaanza kugonga milango ya Bani Israil, nyumba za Bani Israil usiku usiku, tokeni khalas. Wanaanza kusafiri hijra kutoka Masr ila Palestine usiku, kwa sababu wanamuogopa Firaun na watu wake, hawajangoja mpaka usubuhi. Watu 600, 600,000 insan, watu 600,000, subhanallah, watu wanawake na wanaume Na watoto wao na vitu vyao na mizigo yao na wanyama wao wanatoka. Takhayalu, 600,000 wanatoka kutoka Masr ila Palestine, 600,000 watu katika hijra kubwa sana min Masr ila Palestine. Tutakuja kuona inatokea nini katika darsi yetu ile inakuja. Wale wanasikia katika YouTube, msisahau kuweka like au comment kwa sababu unasaidia katika nashr ya ilm. Wajazakumullahu khaira jaza. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. صلاة فيها اللطف من حيث لا ندري، صلاة فيها النصر كما كان في بدر، صلاة تتلألأ حتى تفوق طالعة القمر، صلاة فيها النجاة والتبديل العسر باليسر، صلاة ما صلاها مهموم إلا انفرج، ولا مريض إلا شفي، ولا مبتلي إلا عوفي، ولا مسجون إلا خرج، ولا مديون إلا قضي دينه. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.